Halo, kwa majina anaitwa Hembedaudi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nakukaribisha katika chaneli hii ya VLO Voice Lessons Online, ambapo huwa tutakuwa tunajifunza namna gani ya kuimba na kupeana uzoefu wa uimbaji kwa ujumla. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembea katika akaunti hii, na kusihi mpendwa uweze kusubscribe hapo chini na kuweka alama ya kengele ili kusudi usiweze kupitwa na mambo mazuri yajayo. Katika juma hili tunaenda kuangalia jinsi ya kusimama kama mwimbaji. Unapokuwa stejini unatakiwa usimamaje? Karibu. Okay, tunaenda kuangalia jinsi ya kusimama unapokuwa stejini. Jambo la kwanza, inabidi urelax. Yaani mahali pa stejini au mahali kwenye jukwaa ni mahali ambapo unatakiwa urelax, kwa maana kwamba hutakiwi kuwa na stress, hutakiwi kuwa na msongo wa mawazo, hutakiwi kuwa na wasiwasi, kwa sababu kama mwimbaji unakuwa tayari umeshajiandaa na mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo jukwaani ni maeneo pa kuwasilisha kile ambacho umekifanyia mazoezi. Kwa hiyo unatakiwa uwe usio na pressure kabisa yoyote. Zingatia hilo. Okay, jambo la pili la kuzingatia unapokuwa stejini ni kwamba hakikisha unasimama wima. Kimaanisha kwamba unapokuwa wima, epuka kujipinda, epuka kuegemea, epuka kukunja shingo. Yaani unapotokea usimame, simama wima kiasi ya kwamba mwili wako unakuwa hauna kitu ambacho kinakukinga chochote. Kwa mfano kama hapa, ninaweza nikasimama hivi, kichwa kinaangalia mbele, alafu mabega yanakuwa yapo kawaida, alafu miguu inakuwa imekaa kawaida. Sasa hapo katika kwenye kuimba sasa inategemea, unaweza ukawa unatembea, unaenda upande wa pili, unaenda upande wa kushoto, ni katika namna ya kutawala jukwaa. Lakini jambo la pili kuzingatia, simama wima. Jambo la tatu la kuzingatia unapokuwa stejini kwamba inatakiwa utazame hadhira wanaokusikiliza. Yawezekana unaweza kuwa mwimbaji, pengine unatazama upande wa kushoto, unaangalia juu, mara unaangalia chini kwa sababu ya aibu, lakini unashauriwa sana kwa mwimbaji, unapoimba watazame wale wanaokusikiliza, ili kusudi kuna, kwa sababu kupitia kusikiliza na kutazama wale unaoimbia kuna connection na wanakisihisi kile ambacho unakiimba. Leo tumeangalia mambo ya kuzingatia unapokuwa stejini. Jambo la kwanza tulisema unatakiwa relax. Jambo la pili, simama wima. Na jambo la tatu, watazame wale ambao wanakusikiliza. Na tutakuwa na mwendelezo wa masomo mbalimbali kwa kila wiki. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kutembelea akaunti hii ya VLO Voice Lessons Online, na kushauri ndugu mpendwa uweze kusubscribe hapo chini na kuweka alama ya kikengele, bila kusahau kucomment, na pengine unaweza kuwa na ushauri zaidi wa namna gani tuweze kuzungumzia au mambo gani tuzungumzie katika kipindi kijacho. Karibu sana.